Danieli sura ya 3 tunapewa story ya vijana ambao walikuwa watatu, Shedraki, Meshaki na Abednego. Na Nebukadneza ikawa pale ametengeneza sanamu, akatuna na miungu tu yake pale, ametengeneza sanamu wa dhahabu, na kila mmoja alifaa kuinamia na kusujudia Mungu wa Nebukadneza, na kusujudia sanamu ya dhahabu ambayo ilikuwa imesimamishwa. Lakini Shedraki, Meshaki na Abednego, with all due respect, wakasema ya kwamba hapana, hili sisi hatuwezi. Hili sisi hatuwezi. Ukiangalia mstari wa 16, hebu angalia mstari wa 16 kifungu cha 3, Danieli 3:16. Ndipo Shedraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuri. Sasa alipojua ya kwamba wamekataa, tusonge pale juu kidogo 15. Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi, yani ilikuwa wakishasikia sauti hizi wainame, wainamie sanamu, unanipata? Lakini wakakataa. Na Nebukadneza aliposikia hili, alikumfurahisha. Ndipo pale basi Shedraki wakamwambia mfalme, hatuna haja ya kukujibu sisi. Kama ni hivyo basi, kama sisi utatuweka katika tanuru la moto eti kwa sababu tumekataa kuinamia miungu yako, basi ni sawa. Mungu aweza kutuokoa na tanuri ile iwakayo moto, naye atatutoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Napenda nitaita nini? Msimamo wa vijana hawa watatu. Wakaambia Nebukadneza, sisi hatuna shida. Wewe ukitaka kututupa katika tanuri la moto ni sawa. Mungu anaweza kutuokoa, na hata asipotuokoa hiyo inagharimu mtu ambaye ako na imani sana.